Majina naitwa Stephen Kasamba. Mi ndio manager wa Youth Football Development at the Federation. Yeah, so far for this season we've had youth leagues in 15 centers across the country. And hizi 15 centers ziko in 6 counties. Kuna zile ziko Nairobi, hapa Nakuru, Mombasa, Turkana, Kisumu na Kakamega. Yeah, nini youth kwanza ni vizuri tuweze kuweka hawa youth kwa category zile zinafaa. Yeah, kuna na categories rahisi utaweka kwanza kulingana na umri. Kuna wale wako chini ya miaka 12, chekechea, ya, au tunasema wako kwa grassroots. Alafu kuna wale wako zaidi ya hapo kuendelea mpaka juu, au tunasema wako kwa amateur football. So as a federation, tukiwa kwanza kwa hizo kategori mbili, tunataka kuencourage sana sub counties na counties zikuwe na league za watoto. Kila sub county, kila county ikuwe na ligi ya watoto. And then sasa as a federation we can come, tunaweza enda kwa hizo ligi tukachagua the best players tukaweka kwa center ya hiyo sub county, ambapo sasa tunakuwa na all star ya sub county kama Nairobi, kama Nakuru West tunakuwa na all star ya Nakuru West. Nakuru East tunakuwa na all star ya Nakuru East. Zinacheza as all stars, then we can get all star ya Nakuru. Hii all star ya Nakuru inaweza sasa cheza na all star ya pahali pengine, ya Eldoret, ya Turkana, ya Nairobi. Hapo sasa ndio federation tunaingia. Na kwanza muhimu zaidi ni kabla sasa ndio upate hao watoto wazuri, kwanza watakuwa pale wanacheza. Na ni wapi hapo? Kwa hizo ligi za sub counties. Alafu tunawapata vipi? Tunakuwa na scouts. So kuanzia huu mwaka tunataka kutrain ma scouts Kenya mzima, kwa sababu hata saizi tukiongea hatuna scouts Kenya mzima. Hakuna mtu ako na accreditation aseme yeye ni scout. So kwanza tunataka kutrain our scouts Kenya mzima, tukuwe na scouts wenye wanaweza enda kwa hizo ligi, wachague wachezaji wapeleke kwa center. Wakishafika kwa center watrainiwe na the best coaches kwa hiyo center. Kama hapa Nairobi, pole, hapa Nakuru West Secondary, hapa ni pahali pazuri sana pa kuweka center moja. Ni Nakuru ndio kuja kuwa na ligi, youth league ya wasichana. However, ni muhimu sana vile wasichana wana mix na wavulana, kwa sababu hata tuko encourage sana na FIFA kukuwa na ile inaitwa mixed, especially kwa hizi ni ndogo, kwa sababu msichana the more anacheza na wavulana inamsaidia kumea haraka kimpira, sababu ile intensity kwa na wavulana, ile skills kwa na wavulana, msichana akikuwa na wao anakuwa zaidi na pia ana integrate zaidi kwa mpira. So Nakuru anafanya kitu mzuri sana hiyo kushikanisha wavulana na wasichana, na iko encouraged hata na FIFA. Yeah, Youth League sasa ndio nimekuelezea kwa saa hizi. Hii Youth League tunaimalizia hapa. So kuanzia hapa tunataka kurudisha hizi Youth League ziende kwa sub counties. Sub counties ki football tutaita ni sub branch. Tunazipeleka kwa sub branch. So kila sub branch ikuwe na youth league yake, ama kama nini wakue kila branch ikuwe na youth league yake. So hiyo kwanza itasaidia sana youth league ichezwe Kenya mzima. So wakishacheza hapo ndio sasa sisi kama federation tunakuja kuchagua wachezaji wazuri tunapeleka kwa center. Yeah. Na hii nini youth league sasa unaweza uliza na sasa federation watasaidiaje branches na nini? Yeah. So branches wanaweza nini federation tunaweza support through one kutrainisha macoach. Tunataka kukuwe na specific coaching courses za youth coaches. Alafu second, federation inaweza come in probably maybe pande ya scouting, unachagua the best players tunawapandisha. Federation pia inaweza saidia kwa kuhakikisha hawa watoto wako kwa FIFA Connect. Wakicheza mtoto akicheza kwa ligi amekuwa registered kwa FIFA Connect. Alafu pia kihela labda kama tukipata pesa ya FIFA Forward kama inaweza teremka pia chini.